Yes, moja kwa moja karibu sana mwanamichezo na mfuatiliaji wa football ya Tanzania. Nimekuletea mada nzuri sana kuhusiana na Zimbwe Junior kutoka ndani ya kikosi cha Simba na kuelekea kikosi cha Young Africa. Kwa ujumla tujiulize maswali baadhi. Je, unadhani Zimbwe Junior ataweza kufit ndani ya kikosi cha wananchi? Baadhi ya sajili ambazo zimefanyika kutoka kikosi cha Simba na kwenda Yanga ziliweza kufeli. Kwa uzuri kabisa tuangazie hapa takwimu ambazo Zimbwe Junior anazo ndani ya msimu wa 2024 akiwa katika kikosi cha Simba. Ukiangazia kwanza, jambo la kwanza, amefanikiwa kucheza mechi 18. Katika mechi hizo 18 hakufanikiwa kupata goli lolote, lakini pia hakuweza kutoa asisti, ana kadi ya njano, pia hana nyekundu, lakini katika ubora wake tunaweza kumpa Zimbwe Junior ana asilimia 88. Kwa sababu gani? Tunasema clean sheet. Tunaposema clean sheet kwa mabeki hapa tunazungumzia uruhusu wa magoli. Kwa hiyo Zimbwe Junior katika takwimu hizi bado anaweza kafanya jambo zuri ndani ya kikosi cha Yanga. Ukiangalia Boka ndiye ambaye ana nafasi ya Zimbwe Junior. Unadhani Boka na Zimbwe Junior nani atakuwa chaguo la kwanza la mwalimu ambaye ataenda kusajiliwa hivi karibuni? Tuangazie takwimu za Zimbwe Junior katika upande wa CAF Champions League. Tukiangazia hapa katika takwimu za CAF Champions League, Zimbwe Junior kwa ujumla niseme tu alifanikiwa kucheza mechi zote, lakini aliweza kutoa goli moja akapata assist moja, lakini hana njano wala hana dosari yoyote kwa upande wa CAF Champions League. Lakini kitu ambacho kinanifurahisha zaidi, takwimu za jumla za Zimbwe Junior ndani ya CAF Champions League pamoja na ligi ya NBC Premier League. Unaangazia amecheza mechi 30 huku akiwa na goli moja na assist moja, lakini dakika alizocheza ni dakika 1272 kwa michezo yote hiyo. Kadi ya njano moja, nyekundu moja. Michezo yote mikubwa Zimbwe Junior amekuwa kama starter. Tunaposema starter, huyu ni mchezaji kabisa ambaye mwalimu anamwamini kumwanzisha ndani ya kikosi cha kwanza kwa wakati wote. Lakini ukiangalia clean sheet ambazo Zimbwe Junior anazo kama nilivyokuambia kwa michezo yote 30 ya NBC na CAF Champions League ni clean sheet 4, ambapo ameruhusu magoli machache sana katika upande wake wa kushoto. Left back ambayo Zimbwe Junior anaifanya ndani ya kikosi cha Simba ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Amekuwa akitoa assist kama nilivyokuambia, amefunga goli pia, lakini pia amekuwa ni bora zaidi ndani ya kikosi cha Simba. Ukiangalia amekaa miaka 11 ndani ya kikosi cha Msimbazi. Unadhani ameelekea Yanga, nini ambacho kitatokea? Tupate mapumziko kidogo, tukirejea tutakuja kuangazia kwa undani kabisa mbadala wa Zimbwe Junior ndani ya kikosi cha Msimbazi, lakini pia tutaenda kuangazia kwa ujumla wachezaji ambao wameweza kutoka ndani ya kikosi cha Simba na kwenda Yanga wakafeli na waliofanikiwa ndani ya kikosi cha Yanga. Tena kwenda kuangazia takwimu za wachezaji ambao walitoka Simba na wakaenda Yanga. Tunaanza kwa mabeki ambao ni left footer ambao wanacheza namba ya Zimbwe Junior. Jambo la kwanza kabisa ni Kevin Yondan. Kevin Yondan bwana, huo ni mwaka 2012 ambapo aliweza kutoka Simba na kwenda Yanga. Kwa Kevin Yondan tuseme tu kwa ujumla hakuferi kupita kiasi, lakini aliperform kadri ya uwezo wake na mwalimu aliendelea kumwamini ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Kevin Yondan siwezi kumzungumzia katika wachezaji ambao waliferi ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kutoka Simba kwenda Yanga. Lakini tunaye Gadiel Michael. Gadiel Michael Mbaga. Huyu ninamsemea kwa namna yake. Unajua Gadiel Michael Mbaga ni mchezaji mzuri kweli kweli. Lakini kilichofanya aferi, yeye alitoka Yanga na kwenda Simba, lakini kilichomfanya aferi ndani ya kikosi cha Msimbazi baada ya kukutana na Zimbwe Junior Kisiki mwaka huo 2010 na amekaa miaka mitatu mpaka 2023 hivi Gadiel Mbaga. Kwa hiyo ukiangalia trendi ya Gadiel Michael Mbaga hakuweza kudumu ndani ya Simba kwa muda mrefu baada ya kukutana na Kisiki Zimbwe Junior. Kwa niseme tu Gadiel Mbaga, left back huyu aliweza kuferi ndani ya kikosi cha Msimbazi. Lakini kuna mtu anaitwa Athman Idi Chuji. Huyu alitokea Polisi Dodoma ya Dodoma, lakini akaingia 2006 ndani ya kikosi cha Msimbazi na baada ya hapo akaenda Yanga. Huyu alikuwa ni hatari. Yeye niseme tu kwa ujumla kwa takwimu zake hajaferi kabisa ndani ya kikosi cha Msimbazi. Lakini wa mwisho kabisa hapa nazungumzia anaitwa Juma Jabu. Huyu alikuwa ni beki mzuri sana wa left footer. Alipiga mwaka 2008 mpaka mwaka 2009 ambapo pia 2010 alisajiliwa Amiri Mlisho kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2013, ambapo sasa Zimbwe Junior, mnyama huyu mwamba legendary, miaka 11 ndani ya klabu ya Simba, yeye alikaa miaka 11 kuanzia 2014 mpaka 2025. Tetesi kubwa iliyopo katika mitandao ya kijamii ni kwamba Zimbwe Junior ataenda kusaini ndani ya klabu ya Yanga, na nini ambacho kitatokea endapo Zimbwe Junior akifanikiwa kusaini ndani ya klabu ya Yanga. Tukiangazia mbadala wa Zimbwe Junior ndani ya kikosi cha Simba, huyu anaitwa Kadim Diwa ambaye yeye anatokea katika klabu ya Al Hilal ya Sudan. Tukiangazia takwimu kwa ufupi tu, yeye mpaka sasa katika klabu ya Al Hilal kwamba ana mkataba wake unaisha 2027. Kwa hiyo tuseme Simba wanaenda kumvua, na mpaka sasa yuko njiani kwa ajili ya kusajiliwa au kusaini mkataba na klabu ya Simba. Tukiangazia takwimu zake kwa msimu wa 2024-25, tukiangalia pamoja na Zimbwe Junior, bado anaweza kawa mbadala wa Zimbwe Junior ndani ya kikosi cha Simba. Takwimu hizo ziko kama ifuatavyo. Mechi alicheza mechi 12 katika ligi ya Mauritania akiwa na goli 0, asisti akiwa nazo 2, lakini njano akiwa nazo 2. Huyo ndiye Kadim ambaye anaweza kuwa mrisi wa Zimbwe Junior ndani ya kikosi cha Msimbazi. Lakini kitu ambacho kimenifurahisha zaidi pia licha ya kupambana kupata mbadala wa Zimbwe Junior ndani ya kikosi cha Simba, bado wamechungulia jicho Azam moja kwa moja kwa Msindo, beki kisiki huyu left footer pale. Simba walichonifurahisha zaidi, matajiri walivyoenda kuulizia kuhusiana na swala la Msindo, Azam haikuwa na maneno mengi, ikakwambia tunataka dola 3,000 tu. Dola 3,000 ni sawa na milioni 700 point ya Kitanzania. Mpaka sasa niseme tu Simba hawajarudi tena kuulizia ofa hiyo. Unadhani nini ambacho kinatokea? Je, tutakosa beki mzawa left footer au nini ambacho kinaenda kujiri ndani ya klabu ya Simba? Kadim yuko njiani anakaribia kufika, kwa hiyo tutarajie muda wowote Simba wanakwenda kumtambulisha Kadim. Lakini Hussein Zimbwe Junior tayari ameshasaini mkataba wa miaka 2 ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo tutarajie pia mategemeo makubwa, aidha muda wowote anaweza kusajiliwa. Tupate mapumziko kidogo, tukirejea tutakuja kuangazia kwa uzuri kabisa mibadala ya wachezaji ambao walitoka Simba na wakaenda Yanga lakini wakafeli. Tutaangalia kwa ujumla, tutaanzia Clatous Chota Chama mpaka wakina Baleke wote. Bye bye.